Ni eneo gani litakalotumika? Jambo la kwanza. Pili, kama mtakuwa mnaimba au mnacheza ngoma lazima Marekani hiyo. La tatu, kuwe na maandalizi salama na kuwe na madaktari na wasimamizi. Hao ni maandamano. Mkiandamana lazima kuwe na wasimamizi, kuwe na madaktari, kwa sababu watu wanaweza katika maandamano mtu mwingine anaweza kaanguka chini akapoteza fahamu, anatakiwa apewe huduma ya kwanza. Watu kama wale Red Cross wanakuwemo kuweza kufanyia maeneo hayo. Lakini wakati huo huo kuna vipengele vingi. Kipengele cha kwanza ni kuheshimu masharti ya kibali. Mara nyingi kama yafuatavyo: kutotumia vurugu wakati unadai haki yako ya msingi. Tumeona juzi watu mambo ya mwendokasi tu wamepiga magari mawe hapa. Wameenda vituo vya polisi wamepiga mawe, wamechoma moto vituo vya polisi. Hivi ni nzuri hawa? Hata Marekani kwenyewe unapotaka kuandamana lazima kipengele cha kutotumia vurugu. Cha pili, kutozuia magari ya watu kupita. Ndani ya Marekani hiyo hutakiwi kuzuia magari wala sehemu wanakopita watu. Kipengele cha kuto magari bila ruhusa, kama walivyokuwa wakapiga mawe na wakachoma juzi. Lakini kuna serikali inaweza ikasitisha maandamano hayo na ikatangaza amri ya hatari ambayo inaitwa curfew. Sasa katika kuhakikisha usalama na ulinzi kwa hayo maandamano, kipengele cha kwanza, wao wanaandamana wasiwe na bunduki, usibebe mawe na kutii maagizo ya polisi. Watakupenda direction. Kama mnaandamana kutoka Kinondoni mnakwenda Magomeni, muwe na utaratibu na huyo muhamasishaji awepo. Sasa muhamasishaji wa maandamano haya tarehe 29 yuko Marekani, hayuko hapa, hana kibali, hana utaratibu wote wa kisheria. Sasa nasema hivi, kwa mujibu wa hii ni Marekani, kwa Tanzania pia kuna taratibu zake. Ili uandamane uende polisi wakupe kibali, wajiridhishe, waone maandamano haya ni salama, wanakuruhusu. Huu ndio utaratibu wa dunia nzima. Sasa mimi na sisi tunahoji swali hili kama viongozi wa dini. Tumeambiwa tarehe 29 kuna maandamano yasiyofuata utaratibu wa kisheria. Sasa haya si maandamano, hii ni fujo. Kwa hiyo nilikuwa nasema kwamba jina la maandamano liondoke, sasa walete jina la fujo. Kwa hiyo niseme hivi, ndugu zangu waandishi wa habari mliokuwepo hapa, mimi niseme kutoka moyoni mwangu, Sheikh Mwaipopo na chaneli yake hii, na nyie waandishi wa habari ni mashahidi, amekuwa akifanya kazi kubwa sana ya kuhamasisha amani, sio leo wala jana, si ndio? Ni kweli. CCM ina vijana wengi sana, vijana wa CCM, makada wa CCM nchi nzima. Hivi ni kweli nyie vijana wa CCM, kila mmoja wenu ana simu? Rais anatukanwa, nchi inadhalilika, nyie mna simu kila mmoja mikononi, nchi inadhalilika, mmekaa tu hamfanyi jambo lolote. Sheikh, kuna haja gani ya kuwa na vijana wa nchi hii ambao wanaipenda nchi hii? Rais anadhalilishwa, viongozi wanadhalilishwa, na hata viongozi wa dini wakisimama kutetea wanatukanwa machawa. Na hiyo ndio mbinu ya kutunyamazisha kwamba tusiseme chochote. Na hawa wameshinda kwa maana kwamba mitandao imeitawala wao, na si kwamba wanafanya kwa bahati mbaya, wamejipanga leo kiasi kwamba imefika mpaka watoto wetu ambao hawana maarifa washaingia katika mtego wao. Leo wanazungumzia vurugu na maandamano. Kwa hiyo niseme hivi kwamba naiomba serikali kama shekhe kwamba haya si maandamano kwa mujibu wa utaratibu wa maandamano. Wakitaka kufanya maandamano waende wakaombe kibali, wakipewa wataandamana na serikali itawapa maelekezo, lakini kama utaratibu haupo, hii ni fujo. Ni lazima wananchi wanaopenda nchi hii wasiwe upande wa watu. Na sasa tumegawanyika makundi mawili, kundi la wanaotaka amani na kundi la wasiotaka amani. Na hawa wasiotaka amani tutawajua tarehe 29. Tunawasubiri waingie barabarani, na serikali isipochukulia hatua, sisi wenyewe tutaingia front kupambana nao, kuwazuia, kwa sababu haiwezekani wananchi asilimia milioni 61 nchi iharibiwe na watu wahuni wachache. Kwa hiyo niseme hili jambo, ndugu zangu, nimezungumza kwa uchungu, lakini kama alivyosema Baba Askofu, tuna watoto nyuma yetu, tuna wakina mama. Nchi hii ikiharibika tunakwenda wapi? Kwa hiyo ifike mahala lazima kila mmoja asimame, na ndio maana tumesimama hapa kama viongozi wa dini. Tutasubiri baada ya uchaguzi, na nimeona katika ilani ya CCM wanasema baada ya uchaguzi watakuwa na tume ya maridhiano. Haraka ya kwenda wapi?
Lazima tuwe na subira, tuwe na subira, tusubiri uchaguzi uishe, tutakaa tena, tutajadiliana. Nakumbuka kama awamu ya 5 Kikwete aliruhusu baraza la katiba, serikali ikatumia bilioni 300 kwa ajili ya kupata katiba mpya. Hawa hawa wanajiita wapinzani wakatoka bungeni, mchakato ukafa, wakaja na agenda zao wakatuvuruga, lakini pesa ya umma imetumika. Sasa mchakato ule wakaendelea tu baada ya uchaguzi wa dini. Tunaishauri serikali. La mwisho, kwa sababu tuko wengi hapa, natoa ushauri kwamba kuanzia leo, na mimi naomba tuna wa BAKWATA, tunamuomba, maana kiongozi amrishwi, atoe amri kwa maimamu wote wa misikiti nchi nzima. Tumebakiza wiki 3 katika uchaguzi. Kila imamu lazima atoe hotuba kuzungumzia amani. Na waonye watu, vijana wetu ambao wana jazba, wengine hawana elimu, hawajaelimishwa vizuri, kutokujihusisha na machafuko. Lazima wawaeleze waumini wao fanya na imani kabisa, wanawaambia watu wa pale ambao tuna uchungu wa nchi hii, na hatutojali kauli za wale watu kusema sijui ni chawa. Na
Nchi ikishavurugika. La mwisho, Rwanda, wale Wahutu waliwaua Watusi 800,000 ili wao wakomeshe nini utawala wa Watusi, wao wachukue nchi. Matokeo yake wamepigana nchi hawa. Wakaja watu wengine ya kimbari leo yanawatafuna mpaka Wanyarwanda mpaka leo. Sasa ndugu zangu, kwa hayo machache niliyozungumza, na kuombeni kwa hisani zenu, ndugu waandishi wa habari mlioko ndani ya Tanzania na mlioko nje, tusaidiane katika hili kama alivyosema ndugu yangu askofu hapa, ili nchi iendelee kuwa ya amani. Tusitumie vita kupata haki. Tutapigana na nakupeni kitu kimoja, huku nchi hii, ndugu waandishi wa habari, tuna Waislamu sisi. Na sisi Waislamu tumegawanyika makundi mawili. Kuna Waislamu wengine hawaambiliki. Vita ikianza hapa ni miaka 100 ndio wa kuituliza atakuwepo hapo. Sijui mnielewe vizuri eh? Kuna watu wanasubiri tu. Na katika Wakristo kuna makundi yao vile vile, pengine wanatamani nchi ivurugike tu wapate sababu. Tutapigana hapa miaka 100 ndugu zangu. Hatutakuwa tena na nchi hapa. Kwa hiyo tumeongea kwa uchungu, lakini sote tuna nia moja. Maaskofu na sisi tunajenga nyumba moja, tusigombee fito. Kwa hiyo nakuombeni kwa hayo machache, nimuombe Mwenyezi Mungu ajalie kikao hichi kiwe chenye heri na ujumbe huu ufike kwa Watanzania wote, na Mwenyezi Mungu awawezeshe sana, na Mwenyezi Mungu awabariki sana Watanzania. Uchaguzi uwe na amani tarehe 29 kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabii wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana. Ya Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Nami pia nashukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali hiki cha kusema na nchi yetu ya Tanzania, lakini pia na viongozi wa dini ambao tumekusanyika mahali hapa siku ya leo. Rai yangu kubwa ni jambo moja ambalo ninalo. Ni kwamba tunachohitaji watu wa Mungu, ama Tanzania yetu tumebarikiwa. Na Tanzania kama tumebarikiwa, basi tuenende katika baraka. Na hizi baraka ambazo Mungu alizotujalia tusizipoteze. Kwa sababu tunapopoteza haki zetu za msingi ni kwamba tunaweza tukaona kwamba mwisho wa siku yanayokuja kutokea ni machafuko makubwa sana. Kwa hiyo haki ya msingi ya kwanza niseme kabisa la kiuchaguzi, tuhamasishe watu kwenda kupiga kura. Kura yako ni haki yako.
Tunaposemezana watu wengine huku, kelele za huku, zipo kelele nyingi sana, lakini mimi huwa na usemi mmoja: usipende kutembelea masikio, jaribu kutembelea macho. Unapoona, maana yake ni kwamba kila kitu kipo katika makusudi ambayo yamepangiliwa. Lakini ukitembelea masikio, maana yake kwamba utakuwa unasikia kila jambo, na mwisho wa siku unapolisikia lile jambo linakupa taharuki. Linapokupa taharuki, maana yake ni kwamba watu wanapotukana, rais anapotukanwa, we mwenyewe kiongozi wa dini unatukanwa, Kwa hiyo haileti picha nzuri kwa Watanzania. Watanzania tunajulikana kwa sifa ya upole. Tunapojulikana kwa sifa ya upole, basi tusishikwe masikio na watu ambao wako nje, ambao wao kazi yao ni kuitakia Tanzania mabaya. Leo hiyo wakiona Tanzania tunapigana, wakiona Tanzania tuko katika mazingira ambayo sio, basi wao wanafurahia kwa sababu wanasema yes, tumewaweza. Lakini sasa tuishinde hii vita, tuishinde. Askofu ameongea na shehe hapa ameongea. Kwa hiyo cha msingi sisi wote tuweze kuwa kitu kimoja, tuijenge nchi yetu, tutembee pamoja, na tunapofika sehemu moja wote kwa pamoja, baadaye tunasema kwamba tumeshinda vita hii na hakika mambo yatakuwa mazuri kabisa. Lakini cha mwisho kabisa niseme kwamba viongozi ama waandishi wa habari mmekuwa ni chanzo kikubwa sana cha kuleta machafuko, kwa sababu mnapoleta haya mambo, maana yake ni kwamba mtu anapokuja kwenye blog ya vyombo vya mtandao anafanya vitu vya kusema kwamba hawa watu tuweze kuwaweka katika mazingira magumu. Sasa mnatupa kazi ngumu watumishi wa Mungu wengine, mnatupa kazi ngumu mashehe, mnatupa yani kiasi kwamba badala ya kumwomba Mungu tuna kazi ya kuhamasisha amani. Amani yetu ni jukumu letu wenyewe. Amani yetu tunapoichezea ni sawa sana unapoenda katika mazingira ambayo sio mazuri na kuichezea amani yako. Hebu iweke amani yako kuwa salama, usiweke amani yako kwenye kitengo ambacho cha kuipoteza. Hebu tuijenge amani ikae vizuri, na Mungu wetu atusaidie katika kuijenga amani yetu. Mungu awabariki sana. Amen.
Amina. Asante sana, asante sana. Ndugu zangu, nafikiri tunakwenda vizuri. Viongozi wa dini wanahitaji amani ili wafanye kazi ya Mungu ya kuwahubiri watu waache dhambi. Wanahitaji amani, na vurugu ni sehemu ya dhambi. Ndio maana unaona viongozi, watumishi wa dini, mashehe, maaskofu, wachungaji wako eneo hili. Lakini hatutaki tuseme katika vyama vya siasa kuna chama au kuna vyama vimeshajiona kwamba vyenyewe ndio vyenye haki ya kusema, wengine hawana haki, kwamba wao ndio wana haki ya kutetewa. Hapa si hatutetei chama, hapa ni uzalendo. Tumekuja kwa ajili ya uzalendo. Watu wameguswa, hawa ni viongozi wa dini wameguswa, tena ni wazalendo. Hakuna anayewalipa wala hakuna anayetaka kuja kuteuliwa kuwa mbunge au mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa, mkurugenzi. Hawa wote wamejitoa tu. Lazima tueleze kweli, wamejitoa, hakuna anayewalipa. Ni watu wa kuwatakia mema hawa, ni watu wa kuwaombea usiku na mchana. Kama taifa bado lina viongozi wa sura hii kusimama kukemea uovu, hawa watu wanafaa kushukuriwa na kubebwa na kuwaombea Mungu awape maisha marefu, kwa sababu kusudio la kutaka kuleta mauaji nchi hii ni watu roho wa madaraka. Huu ndio ukweli. Mtu anataka lazimishe yeye lazima awe kiongozi, hata akisema neno baya akubalike. Hapana. Njia pekee ya kuiondoa serikali madarakani, serikali ambayo iko madarakani, kupiga kura. Hakuna njia mbadala ya hiyo. Hata Marekani, ili umuondoe mtawala lazima ukapige kura. Hakuna serikali itaondolewa kwa njia ya maandamano. Sasa tulikuwa na askofu, tunamkaribisha mchungaji Victoria. Yeye mama yetu ni mama, ni mchungaji. Yeye aje aseme hawa mama zetu ndio walioshika hatima ya taifa, kwa sababu nchi ikiingia kwenye vurugu, wanaoteseka ni hawa mama zetu. Hawa ndio wanapata shida. Kwa hiyo mama mchungaji, karibu mamangu, njoo hapo useme, ni mtumishi wa Mungu, karibu mama. Karibu mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Asalamu.
Maaskofu, Viongozi wangu wakubwa, shehe na wachungaji wote mliopo, shalom. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Imekuwa ni kisiwa cha amani kwa muda mrefu. Nchi hii iliwekewa misingi ya amani tangu awali. Hatukupigana ili kutafuta uhuru. Mzee wetu Nyerere aliongea, alizungumza. Hatukumwaga damu, tuliongea. Tanzania ni nchi ya watu wenye hekima, ni nchi ya watu wenye busara. Tanzania tuna tunu, amani ni tunu. Unapoona tunaweza kuamka asubuhi tukaenda kina mama tukafanya kazi zetu akina mama ntilie, ni kwa sababu kuna amani. Ukiona tunakaa tunauza machungwa, tunaenda tunabeba samaki tunakaanga, sisi akina mama ni kwa sababu tuna amani. Watu wengi wanaopiga makelele ni kwa sababu hawana kazi, mchungaji wangu, hawana kazi ya kufanya. Wana bando la kukaa na kuongea. Lakini mama ambaye yuko hapo nje anatafuta hela ya kula akamlishe mtoto wake, akalipe ada. Mi mamangu ni mkulima, hajui hiyo simu ya nani ipoje. Yule mkulima kule nyumbani ana muda wa kusikiliza hizo taarifa za namna hii. Kwa hiyo tusikubali watu wengine watuharibie, watu wenye maisha mazuri, watu ambao wamekaa kwenye viyoyozi wanaongea, watuharibie sisi Watanzania wa kawaida ambao tunajua hali ya maisha ya Mtanzania. Ndugu zangu, mimi naweza nikasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo unaweza ukatoka nje ukatafuta hela ukapata. Nimeona nchi ambazo kupata 10,000 sio kitu rahisi. Usione watu wana majengo mazuri, wanapiga picha za mitandaoni na wao katamani kwamba ile nchi ni nzuri. Hapa Tanzania mtu anaweza kapanga chumba cha 50,000 akalala kwa amani, lakini nenda hapo South Africa, kama utapata chumba cha 50,000 kwa wapi utapata chumba cha 50,000? Sababu 50,000 ni kama randi 300, sijui randi 400. Hakuna nyumba ya randi 400. Hapa unaweza ukawa na nyumba yako ya 150,000 ukapanga chumba na sebule. Uwezi ukafanya hivyo vitu nchi zingine. Hapa unaishi kwa amani, unakula ugali wako, unashiba, unakaa kwa amani. Kwa nini ulete vurugu? Ninaamini tunaweza kutofautiana kimawazo kwa sababu sisi sio mambuzi, tuna akili tofauti, lakini ni namna gani tunaleta zile tofauti zetu? Unaweza ukatofautiana kabisa na mambo, lakini ni namna gani unaleta zile tofauti zetu? Je, ni namna ya kwenda kuandamana? Tuangalie wenzetu walioruhusu kumwaga damu, leo wako wapi? Vitu vingine wala huhitaji kuwa nabii, huhitaji kuwa mtu wa kiroho, unahitaji tu kuwa na akili timamu, yani ya kuangalia mambo yalivyo. Angalia Kongo, tangu ile nchi imeanza vita mpaka leo wamefika wapi? Angalia Uganda, Rwanda, wamefika wapi? Tuangalie wenzetu wa Kenya huko ambako waliibuka juzi juzi hapa, wameibuka kweli kweli, wamevunja vitu, wamefanya vitu vyote walivyofanya, wamefika wapi? Ni nini kilichobadilika? Sisi akina mama, sababu nazungumza hapa kwa niaba ya akina mama wenzangu ambao tunapambana na maisha, tuwalee watoto wetu, tuwapeleke watoto wetu shule, akina singomaza ambao waume zetu walituachia mimba wakatuacha. Sisi tunapambana, tunataka tuwalee watoto wetu kwa amani. Tunataka twende sokoni tukauze samaki na dagaa kwa amani.
Tunataka tuuze matunda, tulete hela nyumbani, tusomeshe watoto wetu kwa amani. Usikubali kuleta vurugu. Usiwe mmoja. Yani unajua historia inapoonekana, ipo siku utaulizwa ulikuwa wapi wakati watu wanapigana. Ulikuwa barabarani huko na wewe unasapoti vitu kama hivyo, au ulikuwa ni mmoja wa waliokataa? Basi uwe ni mmoja wa watu watakaokataa vitu vya ajabu kama hivyo. Nenda kapiga kula, ni haki yako kupiga kula. Nchi yetu tunapigaga kula, tunaongea. Chagua kiongozi unayemtaka wewe. Usikubali kusikiliza. Ukiangalia watu wafanye kampeni, unajua watu wanataka kufanya kampeni. Wewe kama unataka kuleta kampeni, tuambie sera zako. Sisi Watanzania tuna akili, tutaangalia sera zako, una mpango gani, na sisi Watanzania tutakuchagua.
No.
Lakini usituambie huyu mbaya, huyu mbaya. Tuambie wewe unaleta kitu gani, umefanya nini na unaleta nini, tutakupa kula.
No.
Simple as that.
No.
Wala hatutaenda sisi tukamuulize Mungu. Tutamuuliza Mungu namna gani na unaonekana kwamba wewe hufai?
No.
Tunakuchagua kama unaonekana kuna vitu vya maana unaleta, kwa sababu sisi ni watu wenye akili.
Thank you, mama. No.
Tanzania ina akili, sio watu wa kupelekwa pelekwa.
No.
Kataa mambo ya kihuni kihuni. Sisi sio wahuni, sisi ni watu wenye akili. Na Mungu ametuweka hapa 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 sisi wa Tanzania, sisi ndio mfano wa kuigwa. Wengine wanapogombana huko, sisi tuna la kusema, waone kwamba Tanzania inajua kupambana, inajua kuleta amani. Amen. Sisi ni watu ambao tunajua tunataka nini. Kwa ndugu zangu, leta sera zako, eleweka unasema nini, tutakuchagua. Nenda kapige kula, mchague rais unayemtaka, utakuwa umefanya jambo jema. Na Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen.
Amina. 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 Asante mama. Asante. Nashukuru sana mtumishi amezungumza maneno mazito. Huyo ni mama akazungumza maneno mazito. Kuna watu hawaijui Tanzania. Mama mchungaji, kuna watu wanasema Tanzania, South Africa imejengeka, lakini huwezi kulinganisha maisha wa South Africa na sisi. Katika nchi bora kusini mwa jangwa la Sahara, naweza kusema Tanzania the best. Huu ni ukweli usiopingika. South tumefika na tumeona maisha yao. Tumeona maisha yao mmango. Nafikiri unapajua umekaa. Ni watu wa maisha ya dhiki. Tanzania tumejenga sisi wenyewe. Wakati tunachukua nchi hii kutoka kwenye mikono ya mkoloni, nchi ilikuwa haina kitu. Hatuna chuo kikuu, hatuna hospitali yoyote. Wasomi wenye degree walikuwa ni watu watatu. Mzee Fahmi Dovutwa hata kujaeleza hapa. Wasomi nchi walikuwa ni watatu wenye degree. Kwa ni sawa na mtu aliyetupwa ndani ya maji anahangaika kuogelea. Leo tuna mahospitali ya rufaa zaidi ya 20. Leo tuna vyuo vikuu vya dini na vya serikali zaidi ya 30. Utasema Tanzania tunaonyesha wa South Africa. South Africa, Watanzania wanaokwenda kule, ukweli Watanzania wengi wengi walioko South Africa ukiwakuta wanaona aibu hata kurudi Tanzania, walivyopigika tabani.
Wametuzidi majengo.
Wametuzidi majengo na barabara, na yale walijenga wale makaburu, hawakujenga watu weusi. Hebu nionesheni katika nchi za Afrika nchi yenye maisha bora kuliko Tanzania. Sana utaniambia Wakenya wamekuzidi ni shilingi, sisi tuna shida ya shilingi kuzidiwa. Oh, Wakenya wanajua Kiingereza, sisi tuna shida ya Kiingereza. Si hatukutafuta uhuru ili tuzungumze Kiingereza, tulitafuta uhuru ili tujitawale wenyewe, tuendeshe maisha yetu wenyewe. Hapa kila mmoja na kabila yake hapa. Nani kamuuliza mtu kabila yako? Sikiliza Kiswahili alichotoka mama hapa, Kiswahili changu alichoongea askofu. Huwezi kujua askofu kabila gani. Hawa ndio Watanzania. Hawa ndio Watanzania. Na mnapozungumza hizi nchi mwijue Tanzania ni nchi gani na mchango gani katika nchi za kusini mwa Afrika. Hiyo South Africa, Namibia, Zimbabwe, sijui Mozambiki, sisi ndio baba zao. Kama sio sisi wale wasingejikomboa. Sasa leo unakuja kudharau nchi yako. Unaidharau Tanzania. Eti kwa alafu siku hizi wameleta mchezo mmoja, nihitimishe ni summarize kidogo.
Wamekuwa wanachukua maisha ya viongozi wanayapiga picha, wengine wanachukua maisha, wanapiga mapicha Ulaya, wanatengeneza na magari ya kifahari, wanasema mnaona, hii ndio nyumba ya mkurugenzi wa idara ya usalama wa taifa na hizi ndio gari zake. Wewe umefika nyumbani kwake lini? Wa Tanzania, wewe umefika nyumbani kwa mkurugenzi wa usalama wa taifa lini mpaka ukapata nafasi ya kupiga picha nyumba yake, magari yake, watoto wake wanachezea dola? Umefika lini kama sio fitina hiyo? Mwingine anasimama, mimi sisemi kwa kujipendekeza, nazungumza ukweli. Mama ameeleza neno la maana hapa, eleza sera ya chama, usidili na mtu. Ninapotaka kuzungumza Ukristo nizungumze Ukristo, nisiseme Mkristo. Na kushambulia wewe Mkristo kwa sababu gani? Mwingine anatoa kwenye mitandao, angalieni Abduli yuko China sijui na nani. Sisi haituhusu hiyo. Abduli ni mtu mmoja, hana mamlaka yote ndani ya serikali. Mtu mwingine anatoa, angalia hii nyumba ya Rais Samia. Kwa akili yako mimi nimekuwa rais nitakuwa na nyumba iwe uwanja wa ofisi? Yaani mimi rais wa nchi niwe na nyumba uwanja wa ofisi, mwanangu avae yebo yebo? Vitu haviingia akilini. Yaani lazima tueleze ukweli, haingii akilini. Kama kiongozi wa dini, shehe, askofu hawezi kujengewa au kupangiwa nyumba uwanja wa ofisi, itakuwa rais wa nchi? Hivi unaweza mkakaa mnajadili askofu tumchukulie nyumba uwanja wa ofisi Manzese au Mbagala Kigilagila au kwa mfuga mbwa? Haya maneno ambayo yaingia akilini. Kwa hiyo tusijadili maisha ya watu, tujadili taifa. Taifa linakwenda. Elezeni mema aliyofanya mama. Unapotuambia miaka 70 ya uhuru au 60 hakuna kilichofanyika, wewe uone? Si tumesoma wakati wa Mwalimu. Ukimwona mtu amevaa kiatu shule, mnakaa mnamzunguka, mnamuuliza kakununulia nani? Baba yako tajiri eh? Kiatu tu. Mkianza kucheza mpira anavua, unacheza pekupeku, kiatu. Tumesoma wakati wa Mwalimu. Kaptula ni moja, unatoka shule unarudi unafua unanyoosha na pasi ya mkaa. Tumesoma shule unakwenda kilomita 5 gwende litani 10 kilometers. Una survive. Leo imekuwa mtoto akiamka shule iko pale ya kata, shule iko pale, sekondari iko pale, primary iko hapo, wasomi chungu mzima, hata kazi hawana wengine. Na hapa tuna engineer na atakuja aseme hapa. Engineer graduation University of Dar es Salaam yuko hapa. Msifikiri kikao ni cha watu mazuzu wajinga. Hakuna la 7A wala la 7B hapa. Hakuna. Tunakwambia ni wazi kabisa. Wala hakuna la 7A wala B. Ni watu wenye kujitambua, waliokwenda shule, wanajua maslahi ya nchi yakoje. Tunajua siasa iende vipi. Kabla sijamkaribisha Dovutwa, tunaye kwa utambuzi, tunaye Sharifu Majini naye ameshafika, tunaye atazungumza. Sheikh Sharifu Majini tunaye naye atazungumza. Naam. Sasa nimkaribishe kwanza Injinia Ngaga, tunakuomba uje useme dakika 5. Injinia Ngaga, njoo useme dakika 5. Nyinyi ni watu mliokwenda shule, ni wasomi. Injinia sio kilaza, hesabu imelala.
Nchi ikiharibika kuijenga upya.
Nchi ikiharibika kuijenga upya inakuwaje? Shughuli yake ni pevu. Injinia karibu hapa baba. Njoo kae hapa mwalimu wangu. Karibu mwalimu.
Nikae kabisa.
Karibu baba, kaa injinia. Mwaga vyombo.
Kwanza nashukuru sana kukaribishwa katika mkutano kama huu. Ni mara chache sana kupata nafasi kama hizi. Nakushukuru sana Bwana Eko Betwel Poli kwa kunikaribisha katika hili kongamano. Nimefurahi sana. Napenda nizungumzie kidogo amani. Kwanza ni wajibu, unataka kusoma civics au somo la uraia, ni wajibu wa kila Mtanzania kuilinda amani ya Tanzania. Imeandikwa hivyo, ni wajibu, sio ombi. Sasa hatuna namna nyingine yote na wala sio option kwamba amani tuilinde au tusilinde, lazima tuilinde. Na amani ndio mwanzo wa vitu vingi sana au maendeleo mengi ambayo popote unaweza ukayapata kupitia amani na si vinginevyo. Kwa watu ambao wamepata adha kwa mfano ya maradhi, kama napenda nitolee mfano wa mimi iliyotokea, kuna kipindi tupata shida ya maradhi, Na tukaenda kutibiwa nje. Hakuna kitu kibaya nilichokuwa nakichukia kama ukionana tu kwa vile mimi mweusi obvious unaonekana wewe sio mtu wa pale. Ukionana tu unaambiwa umekuja kutibiwa. Ina maana hiyo moja kwa moja inaonekana nyinyi kwenu hamjiwezi. Ilikuwa inanikera sana, nilikuwa najikuta nakuwa mnyonge bila sababu, kusema kweli. Nakuwa mnyonge sana. Lakini sasa hivi kuna development kubwa sana ya nani, health facilities kwa Tanzania. Lakini haya yote yanakuja kwa sababu amani. Tuna taasisi nyingi sana ambazo zinatibu watu hapa Tanzania. Na ukisoma hata reports za nchi, kwa mfano taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete, kuna wageni. Hiyo ndio nilifarijika zaidi, na mimi niko napenda sana kwamba Tanzania na sisi tuwe hub Afrika, uiangalie Tanzania kwenye sekta ya afya, yani waje Tanzania wa Afrika wenzetu kuja kutibiwa. Nakumbuka kipindi tuko tunatibiwa huko nje, tulikuwa na wa Nigeria. Wale wa Nigeria akaniuliza nani, namwambia mimi Mtanzania. Sasa Watanzania sio tatizo. Tatizo sisi wa Nigeria ni wakubwa sana Afrika, ilibidi tuwe na nani na hospitali zetu, lakini tunakuja kutibiwa huko nje. Hii ni aibu sana. Lakini this time nimesoma reports za kwetu, kuna mataifa ya Afrika na nje ya Afrika wanakuja kutibiwa Tanzania. Hii ni kitu kimoja kizuri sana.
Naam.
Sasa nikikumbuka yale machungu nilikuwa napata kule, kusema kweli nafarijika sana. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo. Na ndio maana nikasema amani sio option, ni lazima tuilinde kwa nguvu zote zile tulizo nazo. Lakini hata ukianza kuangalia maendeleo tu kwa ujumla wetu, majirani zetu kama alivyosema nani Brother Mwaipopo hapa, sawa, kitakwimu Kenya wametushinda. Lakini wametushinda shindaje kiuchumi? Sisi tuna uchumi, wasema uchumi mjumuishi.
Naam.
Wao sio jumuishi. Huwa napenda kutolea mfano mmoja mdogo sana. Wana kampuni moja na ndio mkatafute takwimu zake, inaitwa Safaricom.
Mm.
Safaricom ukienda kuchukua ukubwa wa ile Safaricom, ile kampuni ya mawasiliano, ukubwa wake tu peke yake ni sawa sawa na ujumlishe makampuni 10 makubwa ya Tanzania. Weka mo TBL, weka mo Voda, weka NBC, weka CRDB, yote 10 ndio unapata kampuni moja ya Kenya. Sasa ni kibaya. Unakuwa na mtu mmoja mkubwa aliyepitiliza kiasi kwamba anaweza akaamua akasema chochote kile na watu wote mkamfuatisha. Lakini hata ndani ya Kenya yeye mwenyewe huyo Safaricom, yeye ana uchumi, inabidi amewaacha wenzake kwa mbali sana. Sasa huo uchumi wa namna hiyo Kenya ndivyo ilivyo hivyo mpaka kwa mtu mmoja mmoja chini.
Mm.
Maskini wa Kenya hawezi akamiliki ardhi. Lakini Tanzania hapa sisi tunamiliki ardhi.
Mm.
Yaani sio issue ya ni ardhi. Ardhi ni kwamba wewe mwenyewe tu hutaki kumiliki ardhi Tanzania. Sio issue. Sasa unapokuwa na uchumi jumuishi kama Tanzania ilivyo ni nzuri sana, na hiyo yote inakuja kwa sababu ya amani. Tunaweza ndio tukabishana nini, kubishana ni kitu cha kawaida, kwanza ndio binadamu alivyo, hatuwezi kuwa sawa. Lakini tutafute namna nzuri ya kubishana, lakini katika lengo la kuhakikisha kwamba tunalinda amani yetu. Leo hii siamini kama Walibya ndicho hicho kilichokuwa sasa hivi ndicho kilikuwa wanakitaka. Siamini.
Mm.
Siamini kabisa kama hicho walicho nacho sasa hivi ndicho kilikuwa wanakitaka.
Mm.
Sawa, walikuwa wanapingana, sawa, Gaddafi anaweza kawa alikuwa mbaya kabisa. Lakini wangetafuta njia bora nzuri zaidi ya kuhakikisha kwanza tunalinda amani ya nchi yetu, then tunadili na Gaddafi. Lakini wao wamedili na kila kitu, wameharibu sasa hivi, na kama nchi nadhani haigawanyiki, kila sehemu kuna rais huku, upande huku na hivyo. Sawa. Kwa na sisi wa Tanzania tuilinde amani yetu kwa wivu mkubwa, isitutoke, tuwe nayo. Haya mengine yote yatakuja. Baada ya kusema hayo, napenda niwashukuruni sana.
Asante injinia. Asante sana. Aya, ndugu zangu, injinia amezungumza maneno machache kwa upole na kwa unyenyekevu. Amejikita kwenye amani. Ameigusa Libya ambayo ilikuwa ni kitovu cha Afrika. Leo Libya maskini, umeme hawana, chakula hawana, madawa hospitali hakuna, watu wanakufa kibudu. Juzi nimemwona Mlibya mmoja huko hospitali analia, anamlilia Gaddafi. Nikamwambia mlimuondoa, mlishindwa kusimama kuziwia waovu wasivamie Libya, mkaungana nao kwa kisingizio kwamba mmetezwa nguvu. Sasa na sisi watu wanataka tufanye hivyo, watutoe kama mbuzi wa kafara. Hatukubali kuwa kondoo wa kafara sisi. Sasa namkaribisha Sharifu Majini na yeye aje aseme, na wachungaji muweze kujiandaa sasa. Dakika 5 5 kila mchungaji atakuja aseme, na nafikiri wachungaji leo wamekuwa ni wengi sana. Mungu awabariki. Inaonekana ni kweli mnaitaka amani ya nchi, na Mungu akipenda tutaandaa mkutano wa nje, tuwatangazie Watanzania wote waje wote, tutoe tamko la pamoja nini maana ya tafsiri ya uchaguzi.
Karibu Sharifu Majini.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya na kutupa uhai kufika hapa katika kongamano hili ambalo limeandaliwa na Sheikh Mwaipopo. Lakini tunampongeza sana Sheikh Mwaipopo kwa sababu mwaliko ulikuwa kwa muda mfupi jana. Baada ya kupata simu yake nikamwambia nitakuja kwa sababu tunazungumzia amani. Na nyote pia mlofika, mababa askofu, wachungaji na mashehe, tunajua mmeacha madhabahu zenu, mmeacha waumini wenu, lakini mmekuja hapa kwa ajili ya wito, na wito huu ni ibada, na ibada hii ni kwa ajili ya taifa, kwa sababu taifa hili kama likianguka na kuteketea, hakuna mchungaji, hakuna shekhe, hakuna mhubiri yoyote atakayeweza kuwahubiria waumini wake ili waweze kuchukua neno la Mungu. Mimi nina dakika 3 wala sio 5. Kwanza, nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi sana, na baadhi ya nchi nilikuwa na ndugu yangu Sheikh Mwaipopo katika nchi ambazo zina vita. Nimekwenda Kongo, Kongo nimetembea nchi nzima 1999, 1999. Kwa Kifaransa wanasema 1999. Niliingia katika taifa la Kongo, lakini sikuishia Kongo, nikaingia Angola. Angola nikafika Nzaji, nikafika Dundu. Haya ni mataifa ambayo yana vita muda mrefu, toka watu wanazaliwa mpaka wanakuwa. Hayo ni mataifa, ni vita tu. Savimbi vita, kipindi cha Kongo, Mobutu wakati uko hai, vita vilikuwa ukanda mdogo sana. Na nilibahatika wakati mzee Laurent Desire Kabila anapigwa risasi, mimi niko Kongo Kinshasa. Na nilipata bahati ya kuingia Kongo, nimeiona vita ni jinsi gani ilivyoweza kulila taifa lile. Wanakula mlo mmoja kwa sababu ya vita. Imegawanyika nchi ile, Tshisekedi anatawala maeneo yake na wale waasi nao wanatawala maeneo yao, tena yenye uchumi, ikiwemo Goma, ikiwemo Kisangani, ambayo maeneo hayo government ya Kinshasa ilikuwa ikitegemea kwa asilimia kubwa kuendesha serikali yake. Lakini leo nchi imegawanyika. Nchi ile imefikia stage mpaka Rais Kabila ambaye huyu alifanya mambo makubwa ameambiwa kwamba na mahakama ya kijeshi atanyongwa. Tumeona baraza la maaskofu limekaa, kwa sababu ni viongozi wa dini, wamekosoa ile hukumu, wakasema mmekosea, kipindi hiki ni kipindi cha amani. Kabila ana wanajeshi wako ndani ya jeshi, Kabila ana ushawishi ndani ya nchi, hamwezi kumnyonga kwa kutoa hukumu kwa kutaka kumuua kiongozi mkubwa kama huyu. Mimi nitazungumza makundi matatu. Nitazungumza waandishi wa habari kwa kifupi, nitazungumza wanaharakati kwa kifupi, nitazungumza wanasiasa kwa kifupi, nitazungumza viongozi wa dini. Haya makundi ndiyo makundi yanayoharibu nchi. Wanahabari kwa sababu ya kutafuta view, wanahabari kwa sababu ya kutafuta wafuasi, anaweza akaposti habari ambayo anajua kabisa haina ukweli. Habari hii inaweza ikaligawa taifa, habari hii inaweza ikawa haifai katika maadili ya Mtanzania, lakini kwa sababu mwanahabari anataka alipwe na YouTube, ataiposti ile habari kwa ushawishi, anajua watu wataiangalia sana. Leo kila mmoja ana simu hapa, ingia katika mitandao ya jamii, habari zenye kuwa na view nyingi ni habari za uchokozi, ni habari za uchochezi, ni habari zisizokuwa na maana, ni habari za matusi. Hizo ndio habari zenye view kubwa. Lakini viongozi wa dini baadhi yao tumeona katika mataifa tuliyokwenda. Mimi nimekwenda Rwanda, nimekwenda Burundi, katika mataifa ya Afrika nimetembea mataifa zaidi ya 15. Mwaipopo wanajua tumetembea na tumeona ni jinsi gani baadhi ya viongozi wa dini na wanahabari waliweza kutumika kutoa ushawishi katika redio zao, katika madhabahu zao, iwe msikitini ama kanisani, kwa kushawishi watu kwa sababu ya dini au kwa sababu ya ukabila. Sasa leo tuna vita ya siasa na demokrasia ambayo wao wamekuwa wakiita. Ogopa sana vita ikija kuingia kwenye dini, hiyo ni vita mbaya. Leo Sheikh Mwaipopo amefanikiwa hapa, tunakaa na baba askofu, tunakaa na wachungaji, Viongozi wa dini wanafanya makongamano na mashehe kwa sababu ya kuhubiri amani. Amani ikiisha, hapa Magomeni tulipo, hautosikia raia, hautosikia gari, hautosikia daladala. Hapa wanajani wanajeshi, na wanajeshi watakaoingia, wapo baadhi ya vibaka watavamia katika hayo mapigano, watavunja nyumba za watu, wataiba maeneo ya watu, watawanajisi watu, watafanya ubakaji. Na huo tumeona katika nchi ya Kongo na mataifa mbalimbali ikiwemo Angola, nimefika na Msumbiji. Mmeona juzi kikundi kidogo kimeingia Mocímboa da Praia, kikaingia Mueda, kimefanya uharibifu mkubwa sana. Miaka 7 nyuma tulikuwa na Sheikh Mwaipopo, tumefika mpaka Nampula, tukafika mpaka Maputo, tukafika mpaka Pemba. Kagame ndio ameenda kusaidia na majeshi yake, amani imerudi katika nchi ya Msumbiji. Sasa tunapozungumzia, na wasihi sana viongozi wa dini na wanasiasa, kabla ya kutamka tamko lako, idha arata an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu fa in kana khairan faamdhi wa in kana sharran fantahu. Kabla ya kulitamka jambo, angalia mwisho wake lile jambo unapotaka kulitamka. Kama jambo lile ni la kheri, basi lifanye, na kama jambo lile ni libaya, basi liache. Kwanza, kabla ya kutaka amani ivurugike, kila mwenye mtoto mdogo nyumbani analea, kila mwenye mke nyumbani ambaye ni mkewe, kila mwenye mzazi ambaye anamhudumia kijijini, fikiria kwanza mtoto wako, fikiria mzazi wako, fikiria mke wako, fikiria na wale ambao wewe utoke ili wao waweze kupata kipato cha kula. Ukiwafikiria wale, hautokuwa na ushawishi wa kutaka kuvuruga amani ya taifa lako. Leo ukienda Pyongyang katika nchi ile ya Korea, mitandao ya kijamii kama WhatsApp, Facebook hakuna. Na hapa mitandao ya kijamii imekuwa na ushawishi mkubwa wa kutaka kuvuruga amani, ikiwemo TikTok, ikiwemo Facebook, ikiwemo YouTube, ikiwemo na WhatsApp na mitandao mingineyo. Lakini mitandao hii, mimi kama binafsi ningekuwa na uwezo, ningeomba vyombo vya mamlaka husika vimshawishi amiri jeshi mkuu ambaye ni rais wetu anagombea, kwamba vyombo hivi vya mitandao siku 5 kabla ya uchaguzi mitandao izimwe, kwa sababu ndiyo yenye ushawishi mkubwa wa kuleta vurugu katika taifa la Tanzania. Inakuwaje leo mtu yuko Marekani anaorganize watu hapa Tanzania? Inakuwaje leo mtu yuko Kenya anaorganize hapa watu Tanzania, na watu wengine bendera fuata upepo? Sasa wale bendera fuata upepo ndio wanakufaga kama kuku. Nenda kapige kura tarehe 29, rudi nyumbani kwako kapumzike, kasikilize nani anayefaa kuchaguliwa, nenda kamchague. Usiingie katika mkumbo wa kumtukana rais, usiingie katika mkumbo wa kutukana viongozi. Leo ukizungumza hivyo wote tunaitwa machawa. Sasa mnataka tuwe machawa? Sisi tunaitetea nchi, tunazungumzia amani, tubaki katika madhabahu zetu, tuwahubirie amani watu wetu. Na wanasiasa tunawasihi na nyinyi kuweni na kauli nzuri ambazo mnajua kauli hizi hazitolivuruga taifa hili. Kama alivyozungumza Mheshimiwa Mwaipopo, rais amesema baada ya uchaguzi siku 100 kutakuwa na maridhiano. Hakuna kauli nzuri kama kuzungumza. Uislamu unaruhusu watu wanapogombana wakae, wazungumze, wajadiliane, kila mmoja atoe tofauti yake. Na wasihi wanahabari, na wasihi wanasiasa, na wasihi viongozi wa dini mpo hapa, na wasihi na vijana wa Tanzania ambalo ni taifa la kesho. Amani ni tunu kubwa sana, ikipotea kuirudisha kwake kasi yake ni kubwa. Tembeeni muone mataifa na mataifa jinsi gani yamegawanyika kwa sababu ya amani yao imeondoka, na kuirudisha ni kazi kubwa. Ndugu zangu mababa askofu, nawaomba tusihi sana kuliombea taifa letu, tusihi sana kuwaombea vijana, tusihi sana kutoa maneno ya maadili katika makanisa yetu na misikiti yetu, tutafanikiwa. Nashukuru Sheikh Mwaipopo, mimi sina maneno ya kusema. Maneno yangu wanahabari, viongozi wa dini, wanasiasa na wanaharakati, hawa wanne ndio watakaolivuruga hili taifa letu la Tanzania. Kama watatulia, taifa litakuwa na umoja. Hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Tunakula milo mitatu. Mimi nimeondoka asubuhi, nimekunywa supu chapati tatu, nikaongeza na chai na maji ya kunywa. Maana yake hii nchi ni nzuri. Nchi ikivurugika, Hata hiyo supu utakuwa huioni. Mungu akubariki Sheikh Mwaipopo, Mungu awabariki wachungaji, Mungu akubariki Sheikh Kada. Umezungumza maneno mazito, mimi sina maneno, tumemaliza. Tunataka tuendelee kunywa supu, tuendelee kuwa na amani yetu. Asanteni sana.
Asante, asante, asante sana. Asante. Naam, ni kweli Sharifu Majini anasema ni kweli. Kama umekunywa supu kakaangu au ndugu yangu, nchi kishaingia kwenye vita supu hainyweki. Na nakumbuka tulipokuwa naye Kinshasa, alinipokea Kinshasa huyu wakati wa Kongo ile ya Kabila baba mtu. Nilimkuta Kinshasa huyu bwana. Aliiona dunia. Tukatoka pale tukaenda Monadito, aliiona Kongo. Na tumezunguka naye kwa kweli sana sana. Ni mhubiri wa muda mrefu sana. Sasa nimkaribishe mwanasiasa mkongwe ndugu yetu Dovutwa. Alafu tuendelee tena na viongozi. Huyu ni mwanasiasa mkongwe anayejua nchi. Ndugu yetu, mzee wetu, baba yetu, mzee Dovutwa. Vyama vya siasa vinaanza, hawa ndio watu wa kwanza kuingia. Karibu mzee. Karibu sana.
Hali zenu ndugu zangu.
Nzuri nzuri.
Kwanza nishukuru kwa muda huu mchache ambao nimepewa, lakini pia nitoe maelezo kidogo kwa ile swala ambayo Mheshimiwa Mwaipopo amezungumza kwamba Tanzania tulipopata uhuru tulikuwa na wasoma digrii tatu. Kimsingi Tanzania hatukupata uhuru, ni tafsiri potofu inayotolewa na wanasiasa.
Naam.
Tanzania hatukutawaliwa na Mwingereza. Tanzania tumetawaliwa na Mjerumani miaka 34, 1885 mpaka 1919. Tanzania kwa wale ambao nakaribiana nao umri, sisi wakati tunasoma vitabu imeandikwa Tanzania was a territory, Tanzania was a protectorate, yani ilikuwa chini ya uangalizi wa Umoja wa Mataifa, kwamba walipogawa makoloni baada ya ule mkutano kumalizika kwa makoloni, baada ya Mwingereza kumshinda Mjerumani, Umoja wa Mataifa wakamwambia Uingereza waangalie hao, lakini wakitaka uhuru wao wape. Kwa hiyo Mwingereza alipokuja hapa hakufanya kitu cha maana, kwa sababu alikuwa hajui Watanzania, Watanganyika tutadai uhuru lini. Sio, mmenielewa? Bahati mbaya vitabu vyote vimeondolewa. Kwa hiyo basi, kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1955 54 waliwatuma wajumbe watatu wa Marekani weusi ikiongozwa na mjumbe mwenyekiti wa hiyo kamati alikuwa Mr. Sia, kuchunguza, je, Watanganyika wako tayari kujitawala? Wale mabwana wakarudisha taarifa kwamba Watanzania bado Mwingereza hajatoa elimu. Kwa hiyo mwaka 55 TANU ilipompeleka mjumbe wake UN. Kwanza angalia basi, kama tungekuwa si mkoloni, tuko chini ya mkoloni, watu wangeenda London. Kwa nini wajumbe wote kina Mareale na wengine wengine walikwenda UN? Kwa sababu UN ndio responsibility wa uhuru wetu. Lakini nataka maswali muda mrefu. Ama basi kwa hili ambalo tunazungumza la amani, binadamu kwa asili huwa anataka mabadiliko. Tunawaona Waisraeli wakati wanatoka Misri kuelekea katika nchi ya walioahidiwa, walifika mahali wakamwambia Musa, Musa, na sisi tupe vyakula kama vile wenzetu, abdalasini, matango, nini, si embe na hivi na hivi. Sisi tumechoka hii asali na nyama, tumechoka asali na mkate. Musa kama hivi nataka vitu dhalili baada hivi vitu vitukufu. Lakini ndio hivyo hali ya mwanadamu. Na mwanadamu kwa asili ya maumbile yetu, kitu tulichokuwa nacho hatukithamini. Mwanadamu huthamini kile anachokitafuta. Kwa hiyo basi, hata hivi vidole hapo, kwa akili ya kawaida ukiangalia viona kama hiki hakina kazi, na unaona kama vile hakina kazi, lakini siku sio kiondoke, kikatike tu hapo, utaona kazi yake. Utakuwa huwezi kubega ugali sawa sawa na ubwabwa, huwezi, kwa sababu hii grip ya mwisho inakuwa haipo. Kwa hiyo Watanzania kama tumechoka fulani hivi kuwa na amani, na hatuwezi kujua thamani ya amani hii Mpaka hii amani ivunjike. Itakapovunjika, kutafuta kuirudisha sio mchezo. Tafsiri ya ugomvi kuna kuwa na tarehe ya risasi ya kwanza ilipofyatuliwa, lakini hakuna anayejua siku ya mwisho risasi ya mwisho italia lini. Kwa hiyo hapa tuyaangalie, na hii mifano ambayo imetolewa na watu wengi na watu wote na wahubiri wote hapa, tuangalie nchi za wenzetu zilikuwaje. Ivory Coast ndio nchi ambayo hapa Afrika ilikuwa ndio kabisa ndio kitovu cha amani, lakini toka ilipovunjika amani mpaka leo zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo basi ushawishi au hitaji la kufanya maandamano kwa ajili ya vurugu liangaliwe upya. Na kwa bahati mbaya wanaotaka sasa, wanaoshinikiza maandamano yafanyike Dar es Salaam si wa Tanzania, ni wenzetu wa Kenya. Sasa Kenya nani mpaka uje kuandamania hapa? Kwani kwako maandamano yamemaliza? Na hili ndio hapo kuna mimi nadhani kuna wahubiri wazungumza kuhusu NGO. Ifike mahali hizi NGO mtu hawa zilizokuwepo wahojiwe. Ukiondoa misaada, wana njia gani ya kuendesha NGO zao? Kwa sababu NGO zinapandikiza mambo ambayo watu wa Tanzania hatunayo. Lakini NGO kwa sababu na zile NGO, uendeshaji wa NGO sio wale watu wa NGO, sio wa Tanzania. Mahitaji ya zile ya agenda zinazotolewa zinatolewa na wanaotoa pesa, sio sisi. Kwa hiyo tufanye uchunguzi, vyanzo vya mapato ya NGO hizo wao wanapata wapi kabla ya misaada, wanaendeshaje NGO yao? Vinginevyo zaidi ya hapo hakuna sababu, hakuna sababu kwa NGO. Halafu hawa watu wa haki za binadamu, haki za binadamu ni watu wapuuzi, na ni jambo ambalo la kusikitisha. Mtu anamaliza chuo kikuu na madigrii yake, hataki kufanya kazi, anaenda kila saa kwenda kupiga hodi katika ofisi za mabalozi na taasisi za kimataifa kutaka msaada. Kuna kipengele namba 30 cha haki za wanadamu. Kipengele namba 30 kinasema mzazi ndiyo mwenye haki ya kuchagua elimu ya mtoto wake. Sasa niwaulize, watoto wetu na wajukuu zetu mashuleni wanafundishwa mchezo wa ngono, nani mzazi gani kaulizwa hapa? Mbona watu NGO hawazungumzi hili? Huu uharibifu unaotokea katika jamii zetu sasa hivi kwa watoto wetu, msingi wake ni silabasi iliyokuwa shuleni wanaofundisha mfumo wa uzazi wa mpango kwa watoto. NGO mbona hamsemi? Na mpaka sasa kumeingia kitu sasa kinafundishwa, wazazi hatujui. Mwaka 2014 tukiwa katika bunge la katiba kulizuka mjadala huu. Sasa mimi nilikuwa na kitabu kile cha mafundisho ya uzazi wa mpango. Nikakitoa kile kitabu wakati ule waziri wa watoto na vijana kwa Bibi Sofia Simba. Nikamwambia, Mheshimiwa Waziri, hilo ulikuwa unalisema ili hapa, angalia watoto wako hapa. Amesoma mistari miwili ametupa huko. Kina uchafu kuliko unavyofikiria uchafu. Na wazazi hawajui hayo. Na kwa bahati mbaya lile somo huwa haliingizwi katika mfumo wa mtihani wa mwanafunzi uzazi wa mpango. Kuna maswali ambayo mwalimu anataka waulize watoto baada ya kuwafundisha. Yaani kwanza wanakaa duara hivi wanawake na wanaume. Halafu wanawekewa vitini vya kufundishia. Mungu mnisamehe. Vile vya kiume na vya kike, mafuta nini, kondomu vyote wanawekewa pale. Halafu wanafundishwa namna ya kuvitumia. Na ndio maana kwa sababu wao watoto wanajua haya. Sasa hivi wazazi wengi hawajui watoto wao. Kwa sisi watu wa pwani nasema kuvunja ungo, mtoto amebarehe. Sasa hivi watoto hawasemi wala mama zao hawajui, wanayamaliza wenyewe. Unakuja kushtukia tu mtoto ana mimba. Watu NGO wako wapi? Watu haki za binadamu wako wapi? Kwa hiyo ndugu zangu, hizi NGO ni msingi mkubwa wa chokochoko. Na msoma katika mtandao, rais wa China Xi Jinping Anasema ukiona nchi kwa nchi zinapigana, basi angalia vizuri sana pale, utakuta kati ya nchi moja Marekani aliingia. Kwa hiyo hawa hawana tija na sisi, hawa hawatutakii mema sisi. Kwa hiyo basi, Watanzania kupiga kura ni hiari, lakini wewe kama unaona hutaki kupiga kura, usishawishi wengine wasipige, kataa wewe. Kuna mwaka hapa kulikuwa na uchaguzi wa marudio katika jimbo moja la Cheo kule Bariadi. Cheo anasema katika uchaguzi ule kula alipata mmoja, mkewe hakumpigia, mtoto wake hakumpigia, wale wote hakumpigia. Kwa maana basi mzee Cheo na maana John Cheyo kashinda kushawishi familia yake, wamepiga kura watakujua ile. Na wewe hivyo, si lazima ushawishi watu wote wapigane, wauane, si wafanye nini? Tutatoka iwetoka, kitamwagika, tutadungisha nini? Toka wewe na watoto wako. Sisi Waislamu, Bwana Mtume alikuwa katika mabishano. Naomba radhi kidogo, maana tusiambie si kiadhinio tuseme.
Nasema kwamba kulikuwa na mabishano huko mwanzoni huko katika kundi la Waislamu na wengine. Kwa hiyo wakakubaliana kwamba wakutane, alafu wale kiapo, nani dini yake ya kweli, nani dini yake sio ya kweli. Lakini huyu kiongozi wa upande wa pili aliwaambia watu wake, mnapokwenda huko mkimwona Muhammad kaja na watoto wake na familia yake, msiende kuwapa naye. Akija na watu wengine nendeni. Kwa hiyo tulichosema, kama kweli kuna mtu anataka kuandamana siku hiyo, iwe itakavyokuwa, basi yeye atangulie, yeye na mkewe na watoto wake wawe mbele, washikane mikono. Nakumbuka hayati Magufuli aliwaambia wale walikuwa wanataka kufanya mikutano maandamano wakati ule kwamba kama kuna mtu anataka kufanya maandamano basi atoke yeye na mkewe na watoto wake wakae mbele, alafu waone kitu chake kitakachotokea. Lakini sasa wanataka kuwashawishi watu wengine wasiohusika au kwa jambo ambalo hawalijui, halafu wakiumia hauna matibabu nao. Tumeshuhudia Iringa kule, kuna mtu watu kule walivunjika miguu wakati fulani kuelekea uchaguzi 2020, na hela zikachangwa kufidia matibabu na vyakula walioathirika, lakini pesa zile zote hawakupewa. Moshi itoke kama hivyo hawakupewa, Arusha itoke kama hivyo, michango ichangishwa, lakini hawakupewa. Kwa hiyo jamani, tuachane na mambo ya kutumika, tuache mambo kutumika. Nchi yetu ni nzuri. Kama kweli wewe una uchungu na nchi, simamia mfumo, tangaza sera. Hii nchi ina sera nyingi, ina ishu nyingi. Labda niwaambie kitu, hakuna chama chenye sera nzuri kama Chadema. Chadema wana sera, wanatumia sera ya iliyokuwa ya UMD ambayo iliandikwa na Christopher Kasanga Tumbo, Abdallah Said Fundikila na Richard Kaserabantu. Huyu mtu labda watu wengi hamjui Kaserabantu, story yake haikufundishwa sana. Huyu mtu alishtakiwa katika kesi hizo zinazosemaga za kutengeneza hizi. Ameshtakiwa mahakama kuu pale. Siku ya mwisho jaji anamwambia Kaserabantu, una neno lolote kuiambia mahakama ili upunguziwe adhabu? Jaji alikuwa mtu mmoja anaitwa Georges, raia wa Trinidad and Tobago. Kaserabantu anamwambia hivi, hukumu vile ulivyoelekezwa. Jaji yule alivua miwani akaangalia hivi, kaangalia kama dakika 15, anamkuwa amekaa kimya, mahakama ikaa kimya. Baadaye akaandika, akavua dismiss case, akavua koti, akaingia ndani, akachukua mizigo yake, akachukua pasipoti, kaenda kumwaga Nyerere, mimi naondoka nyumbani. Sasa kama kweli wewe una right kabisa na nchi hii na una msimamo, toka tukuone. Usiwalamishe watu wengine, usiwashawishi watu wengine, usiwadanganye watu wengine kwa ajili yako wewe. Sio kweli, sio haki. Tuitendee haki nchi yetu jamani, kwa sababu watu watakapoumia, watu watakapokufa, utanufaika nini? Tuwapende ndugu zetu, tujipende wenyewe na tuipende nchi yetu. Asanteni sana.
Asante. Asante sana. Ndugu zangu, nafikiri tunakwenda ukingoni sasa. Nafikiri ule muda wetu wa mkutano wetu unakwisha, lakini kubwa hapa naona mazungumzo yetu yote yamesimama katika topiki moja. Tunachojadili hapa na kuzungumza, la kwanza ni amani, la pili kuwaacha Watanzania wakachagua kiongozi wanayemtaka. Waachwe Watanzania wakachagua kiongozi wanayemtaka. La tatu, pasiwe na chama kinajifanya kiko juu ya sheria, kwa sababu tunaona kuna baadhi hata makesi yako mahakamani, kuna baadhi ya vyama zimekuwa vikijadili, yaani mtu anataka aitume hata mahakama from nowhere, akomandi hata maamuzi ya jaji. Sasa hatuwezi kwenda, hili ni taifa linaongozwa kwa sheria, kanuni na katiba. Sasa kutokana watu ni wengi sana, tutasimama kwa pamoja, tutatoa tamko la pamoja na kamera zikituchukua. Nimeambiwa kuna Dr. Thomas aje asalimie dakika moja.
Tunaomba aluke kwa haraka kidogo kama yupo. Njoo salimie dakika moja ili tupate uwepo wako. Wachungaji ni wengi sana leo. Karibu dokta. Karibu sana.
Kwanza nishukuru kwa kupata nafasi hii. Ni nafasi adhimu sana, lakini ni muhimu sana kwa mustakabali wa taifa letu.
No.
Kwa hiyo mimi eneo la msingi ambalo nitalianikiza ni eneo la vijana. Vijana kwenye taifa lolote ndio injini ya maendeleo. Kwenye taifa lolote ile, vijana wakitumika vizuri kwa jamii husika ndio wanaleta mabadiliko ya kijamii na kiuchumi. Lakini vijana hao wakitumika vibaya, wana uwezo wa kudemolish chochote ambacho kimeshatengenezwa. Eneo hili kwa nini nalisema? Kwa sababu ukiangalia hawa ambao wanaelekezwa wafanye haya na hawa wanaowaelekeza, wengi wanaenda kugusa kundi la vijana. Takwimu zinaonesha, takwimu halisi kabisa zinaonesha kwamba nusu ya Watanzania, zaidi ya nusu ya Watanzania ni vijana. Kwa hiyo yote ambaye ataenda kulitumia vizuri kundi hili kwa faida, anafanikiwa kifaida. Akienda kuwashawishi vizuri kwa hasara, anafanikiwa kihasara.
No.
Nini ninachotaka kusema ni hili kwamba kundi hili ni kundi nyeti. Wajibu wao ni kutambua kwamba siku ile yule ambaye ndiye ambaye anasimamia haya yanayoitwa maandamano haramu alisema, na mimi naamini vijana wa Tanzania wana akili kama askofu alivyosema hapa na mheshimiwa shekhe hapa, ni kwamba huyu aliyesema alisema maneno ambayo ukimsikiliza unajiuliza mara mbili, huyu ni Mtanzania au si Mtanzania? Anasema na kwenda kukinukisha, alitumia neno hilo, lakini alisema hichi ninachokifanya ni haramu. Alisema kabisa, kama tunakumbuka siku ile alisema haya maneno.
No. No. No.
Sasa unajiuliza, mtu makini unajiuliza, huyu ninayemtazama sasa ni Mtanzania au si Mtanzania? Ukipata majibu kama ni Mtanzania au si Mtanzania, wewe Mtanzania kijana, jibu lako ni moja tu: siwajibiki kuunga mkono haya anayoyasema.
No.
Siwajibiki kuunga mkono haya anayofanya nini? Anayoyasema. Na tuna nafasi nyingine wa Tanzania kwa kundi hili la vijana, maaskofu, mashehe, nafasi yenu ya msingi sasa kwenye misikiti, kwenye vilili vya mkisimama, nafasi yenu ya msingi kwa taifa letu la Tanzania kulinda thamani ya amani yetu ni kuambia vijana hivi kwamba nyinyi ni kundi adhimu na azizi kwa taifa letu. Nyinyi jiungeni sasa kupambana na yanaandaa maandamano haramu. Dunia iliandaa vijana katika maeneo mbalimbali kuondosha yasiyofaa. Tanzania tuandae vijana kuondosha maandamano haramu yanayotaka kupangwa tarehe 29 mwezi huu.
No.
Kwa ni nafasi yetu ya kuisaidia nchi yetu.
No.
Naomba kuwasilisha.
Asante sana. Asante sana. Asante. Asante. Dokta ameongea maneno mazuri machache sana, ameongea kwa ufupi sana, lakini maneno mazuri. Mimi nafikiri kutokana na muda wachungaji waje wasalimie tu. Wachungaji waje wasalimie, alafu tutatoa tamko la pamoja. La pamoja tukiwa tumesimama mbele ya kamera. Tamko la pamoja. Kwa naomba baba mchungaji uje usalimie, mchungaji uje usalimie, isionekane tumeita watu alafu wamenyimwa hata kusalimia, itakuwa kwa kweli si jambo zuri. Ngoja wasalimie kwanza wachungaji. Naomba mchungaji salimia, mchungaji aje asalimie, mchungaji aje asalimie.
Bwana Yesu asifiwe.
Hata sekunde mbili. Amen.
Kwa jina naitwa Baraka, kwa jina naitwa Mchungaji Baraka Agustino William.
Na.
Na wasalimia wa Tanzania na waandishi wa habari wote ambao tumejumuika kwa siku ya leo mahali hapa katika kuzungumza juu ya swala moja tu, amani, mustakabali wa amani ya nchi yetu.
Ndio.
Sisi amani tunayo, hatuitafuti. Jukumu tulionayo ni kuilinda. Tujiepushe na tuwapuuze wote, yeyote anayejaribu kutafuta namna ya kuipoteza hii amani. Ukisoma kwenye vitabu vyetu, kwenye kitabu cha Biblia kuna historia ya wamama wawili walikuwa wanagombea mtoto mmoja. Mfalme akawaambia, basi huyu mtoto tumkate katikati ili kila mmoja aondoke na kipande.
Yule mfalme alitumia hekima sana. Mama mmoja akasema bora iwe hivyo. Akasema kumbe nimejua ni nani. Kwa nadhani Watanzania tuna akili na tunayo macho na masikio ya kuwasikiliza wanasiasa, wanaharakati, juhudi zote wanazoziendesha. Tunayo macho ya kuwachambua na kuelewa kwamba huyu ana nia njema, huyu ana nia njema. Lakini amani siku itakapotoweka, jana nilikuwa nasikiliza kwenye vyombo vya habari Kongo, dawa hazipo, madaktari wamekimbia. Sasa sisi kwetu ikifika hali kama hiyo, sisi tutakimbilia wapi? Hayo itakuwaje? Na mkumbuke kuwa Tanzania ndiyo nchi inayozilea hizi nchi zingine zilizoizunguka. Wanapopata changamoto mbalimbali wanakimbilia kwetu sisi hapa. Tuna wahifadhi za wakimbizi za nchi zote zilizozunguka za Afrika ambazo wamekumbana na misukosuko ya kivita. Sasa ambaye hajui amani ya Tanzania ina faida gani, asijaribu kutushawishi au kuwashawishi watu, kuwashawishi wa Tanzania waingie kwenye machafuko. Asanteni.
Karibu mchungaji. Asante sana baba. Asante sana. Karibu salimia mchungaji.
Asante sana, asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Na mimi ninayo furaha kwa ajili ya kipindi kizuri ambacho tuko hapa, lakini nimeambiwa nisalimie tu. Kwa majina yangu naitwa Boniface Mwaruswa. Tupo hapa kwa ajili ya amani ili taifa letu amani iendelee kudumu. Mungu awabariki.
Asante. Sasa nafikiri tu njoo mchungaji salimia. Njoo baba.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Awali baada ya yote napenda kumshukuru Mungu na kutoa maneno machache kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Kwa sababu muda ni mchache, nataka kusema mambo mawili tu. Jambo la kwanza, mwananchi wa Tanzania, nikusii jitokeze tarehe 29, nenda kapige kura, kwa sababu kupiga kura ni haki yako. Na jambo la pili, nakusii jiepushe na makundi ambayo yatasababisha amani ya Tanzania ivurugike. Barikiwe.
Njoo mchungaji.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Wassalamu alaikum.
Sauti kidogo, sauti mchungaji.
Na awali ya yote nimshukuru kwanza ndugu yangu Mwaipopo aliyeandaa kongamano hili, lakini pia na watumishi wa Mungu wakiwemo askofu kuwepo hapa shehe. Kikubwa tunachokiongelea hapa ni swala la amani. Toka ilikotoka nchi yetu, waasisi wetu kuanzia Nyerere mpaka hapa tulipofika, hatujawahi kumwaga damu. Lakini ni kitu gani ambacho kitufanye leo hii tumwage damu? Kikubwa, Watanzania wenzangu, tunahitaji kuilinda amani ambayo Mungu ameiachilia juu ya taifa letu. Hicho ndicho kikubwa. Na kupiga kura ni haki ya kila mtu. Nenda kapige kura, rudi nyumbani kwako. Mungu awabariki sana.
Amin.
Amen.
Amin. Asante baba, asante sana. Jamani, tuwahi kidogo tu, muda umetukimbia. Mchungaji, tufanye haraka kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kwa sababu majina yangu naitwa Pastor Jordan Osana wa Kigonja, na maaskofu wameongea, mashehe wameongea. Lengo letu ni moja tu, hatuwezi kutoka nje ya yale yote ambayo yameongelewa hapa, zaidi ya kuongelea amani na ile hali ambayo iko mbele yetu kwa ajili ya kupiga kura. Kwa hivyo mimi nataka kuwasihi Watanzania kwanza kwenye swala la amani. Sisi wote ambao tuko hapa ni watu ambao tunahitaji kupita katika nchi hii na kuondoka. Naposema kuondoka, nitumie neno gumu kidogo, kufa. Na umri wetu sisi wote ni wakubwa, lakini tunataka kuiacha amani katika kizazi kinachokuja. Andiko katika kitabu cha Yohana 14:27, Yesu anasema amani na waachieni. Na mimi nataka niwasihi Watanzania, hata tutakapoondoka katika ulimwengu huu, hasa katika taifa letu, tuachie vizazi vitakavyokuja amani na utulivu. Zaidi ya yote, Watu wa Tanzania wenye umri unaofaa kuanzia miaka 18 tujitokeze, maana na mimi ni mpiga kura. Tujitokeze tarehe 29 kwenda kupiga kura kwa sababu ni haki yetu sote. Kingine, matusi marufuku, mtu mzima aheshimiwe. Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante, naitwa Pastor Daniel Safari. Niwashukuru viongozi wote wa dini mliotutangulia. Lengo ni moja au neno ni moja tu kwa ajili ya kuizungumzia Tanzania. Tanzania ni mzazi wetu, tumtunze Tanzania kwa sababu tukiharibu amani ya Tanzania wengine hatuna pa kukimbilia. Nilikuwa nakumbuka kisa kimoja wakati wa mabomu ya Mbagala na Gongo la Mboto, badala mtu akimbie anakimbilia mabomu yanakolipuka. Kwa nini? Kwa sababu Tanzania hatujazoea kitu kinachoitwa vita, na ndio kisiwa pekee kimebaki cha amani. Kwa hiyo tudumishe amani ili tuendelee kuwa na umoja na mshikamano huu, hata viongozi wa dini tuweze kucheka na kufurahi kwa pamoja. Ni vizuri sana tudumishe amani ya taifa letu, ambao ndiye tunu ambao watoto na wake zetu watakapoona kuna amani watafurahia kwamba baba zetu na vijana wetu wameitetea taifa la Tanzania.
No.
Mungu ibariki Tanzania, na Mungu ilinde Tanzania, na Mungu awalinde wa Tanzania. Tunapoingia kwenye uchaguzi, amani yetu ikatawale, kila mmoja akachague kiongozi anayemtaka yeye. Mungu awabariki sana. Tarehe 29 twende tukapige kura. Asante sana.
Haya, sasa zungumza mtumishi wa mwisho, alafu tuliobaki tutazungumza hapa, tutoe tamko la mwisho dakika 5.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina mtumishi.
Ninawasalimu katika jina la Yesu. Na hii swala la maandamano hata Mungu alizungumza kiwazi katika kitabu cha Kutoka ile 23:2, anasema usiandamane na makutano kutenda uovu.
Amina.
So liko wazi swala la maandamano kwa ajili ya kutenda uovu halihitajiki, ila mkiandamana kwenda kusali ni jambo ambalo tunalihitaji kwa sana, ili kuombea taifa, maana haki ulinua taifa.
Amina.
Watu wengi wameshindwa kuelewa kwamba maandamano tunayohitaji ni ya kwenda msikitini na makanisani kwenda kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji, msikilizaji, ninachoomba Tanzania tarehe 29 tuombe Mungu kwa ajili ya taifa, kwa sababu haki huinua taifa, wala sio maandamano. Mungu awabariki. Kwa jina naitwa Apostle Innocent, kiongozi mkuu wa kanisa la JHM ambalo liko Mburahati. Mungu awabariki sana na muwe na amani.
Amina.
Amen.
23 ngapi? 23. Ndio umetoa kwa Matendo.
Mathayo ya Kutoka 23:30.
Haya. Wamesha?
Tamko la pamoja. Wewe tupate tamko
Huyu lazima atasema sababu sio.
tamko bwana.
Haya, tufanye tamko sasa. Tusogeze wachungaji wote waje nyuma.
Waje baadhi watakuja wote watatosha.
Tunasogeza mbele sio?
Sawa. Waje wengine wasimame nyuma. Wengine wakae Mwaipopo. Mwaipopo. Hivyo vitu wengine wakae, wengine wasimame nyuma.
Askofu atakaa tu. Njoni jamani wachungaji nyuma huko.
Wasogeze viti mbele. Waje tu baadhi.
Njoni, njoni, njoni.
Watumie ni
Njoni wote. Njoni watumishi wa Mungu. Sasa wakina mama ndio muwe mbele. Nyinyi ndio watu muhimu sana. Hapa tukizungumza sitashika jamani.
nashika.
Ndugu zangu, tunaanza.
Ngoja kuna Mwaipopo wajipange.
Engineer, mtumishi. Yes, thank you very much. Na kamera itayumba mpaka kwa mzee Devuto. Tayari
Nafikiri tayari.
Baba Askofu ataomba. Ndugu zangu, sasa tunahitimisha mkutano wetu kwa tamko la pamoja. Viongozi wa dini, mashehe, wachungaji na viongozi wa kisiasa. Tamko la kwanza tunalisema hivi: vyama vya siasa ambavyo havikushiriki uchaguzi viache kutoa kauli za vitisho kuwatisha Watanzania wasiende kupiga kura. Viwaache Watanzania wote wakachagua kiongozi wanayemtaka.
Kama kushiriki katika uchaguzi hauna mandate yoyote ya kuwachagulia Watanzania kiongozi. Tamko la tatu, jambo la pili, wenzetu, ndugu zetu wa Kenya, tunaomba mtuachie nchi yetu. Watanzania hatuli malungi wala hatuli nini. Sisi vichwa vyetu ni vizima, tuna akili timamu. Hatuhitaji chochote katika nchi ya Kenya. Tunaiheshimu Kenya kama jirani zetu, tunamheshimu Rais William Ruto na hatuna sababu ya kumtukana na kumvunjia heshima. Tunampenda, tunamheshimu. Lakini mambo yetu ya ndani ya nchi hatuhitaji mtusaidie, na wala hatukuwatuma mtusaidie. Jambo la nne, kumekuwa na wanasiasa wanasema wanatusaidia, hatukuwatuma watusaidie sisi. Sisi tunahitaji msaada kwa Mungu tu, hatuhitaji msaada kusemewa na mwanasiasa yoyote. Hii nchi huru, tuna uwezo wa kufikiri na tukatoa maoni yetu kwenye serikali na ikatusikiliza. Jambo la tatu, tunawaonya wale Watanzania wote waliofeli kimawazo wakaenda ughaibuni, yule dada aliyoko Japani, Mange Kimambi, na wengine walioko Kenya na wengine walioko Marekani na Uingereza. Tunawaomba, tunawaonya waache mara moja kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitukana serikali, kutukana viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama akiwemo IGP, mkurugenzi wa usalama wa taifa, mkuu wa majeshi na vyombo vingine vyote. Waache mara moja, waache mara moja. Haya tunataka wayasikilize na waache mara moja. Jambo la nne, tunataka tuseme kwamba maendeleo ya taifa tunayaona. Rais Samia Suluhu Hassan hatusemi kwa kujipendekeza kama chawa, tunasema kama Watanzania, kwa sababu mabaya tutayaona na mazuri tunayaona. Kwanza watu wajue serikali haiongozwi na malaika, inaongozwa na watu. Makanisa na misikiti haiongozwi na malaika, inaongozwa na watu. Na sifa kubwa ya mwanadamu ni kukosea, na yule anapokosea, anapoelekezwa kwamba umekosea, mwanadamu mwenye akili ni yule anaangalia pale alipokosea akarekebisha. Rais John Magufuli amefariki, Mwenyezi Mungu ampokee huko aliko na amlipe yale aliyofanya. Lakini tunasema hivi, miradi yote mikubwa aliyomwachia Rais Samia Suluhu Hassan mama ameitekeleza. Hatupigi kampeni, kampeni atajipigia mwenyewe, lakini haya tunayasema. Mradi wa reli ya umeme unakwenda hivi, unakimbilia Mwanza. Mabarabara yote Dar es Salaam nzima mama kafumua, anatutengenezea barabara. Mashule na mahospitali mama ametengeneza. Sijui kama tunaelewana. Watu wa Mwanza semeni wa kweli, daraja la Busisi ambao ulikuwa ni mradi mkubwa limekwisha. Ile meli ya kutoka pale kwenda kule Bukoba imekwisha. Watu mnapanda mnaenjoy. Watanzania tunahitaji nini? Si tunachohitaji ni maendeleo, sio chama. Kama masuala ya katiba tunasema hivi, katiba ya Wakristo ni Biblia, katiba ya Waislamu ni msahafu. Kama Biblia na msahafu watu hawavisikilizi, watu wanazini na kuiba, watakuja kuiheshimu katiba ya nchi iliyopangwa na wanadamu? Kwa lazima tufike sehemu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli na tuwe wa kweli. Serikali kazi imefanya, yapo madhaifu, yapo madhaifu imeyafanya, lakini madhaifu hayo inarekebisha, inayashughulikia. Kwa hiyo tunaomba sana ndugu zetu wa Tanzania mtuelewe, tunahitaji kutoka watu wapige kura. Tunakuombeni, tokeni mkapige kura. Mnamchagua nani mtajua wenyewe. Sisi hatuambii mnamchagua nani, mnamtaka chama gani mtakijua. Vyama vipo vingi na wagombeaji wako wengi, nendeni mkapige kura. Tunaviomba vyombo vya ulinzi na usalama ambao wao ndio wenye dhamana ya nchi. Yoyote atakayesubutu kuashiria au kutamka kuvunja amani au kushawishi maandamano kabla ya uchaguzi, siku tatu zikibaki, huyo mtu akamatwa usiku wa manane na kuhifadhiwa. Baada ya uchaguzi aachiwe, taifa liendelee. Hata Biblia imesema mtu mmoja afe kwa nini? Kwa niaba ya nini? Ya taifa likombolewe. Huu ndio ukweli. Sasa hatuwezi kukubali sisi taifa liangamie kwa sababu ya watu wachache kujipatia maslahi yao. Yaani hapo ndio tuko serious. Tunacheka lakini mioyo yetu inaloa damu. Tunasema kweli kwamba yoyote atakayesimama hata kusema au kufikiri tu kwamba anataka kuandamana, yani akibainika mara moja achukuliwe akahifadhiwe. Tunasema tunajua mchango wa dola imefanya kazi kubwa na itaendelea kufanya kazi kubwa. Sisi kama watu wa dini, kazi yetu sio kulaani viongozi, ni kuwaombea viongozi kwa Mungu. Wakikosea tunaombea Mungu awasamee wakae sawa.
Wakipatia, tunaombea kwa Mungu azidi kuwapa uwezo na maono ya kufanya yaliyokuwa mema. Hawa nyuma ndio viongozi wa dini. Tunaye baba askofu atafunga kwa maombi, tunaye baba shekhe atafunga kwa maombi, tunaye mwanasiasa mkubwa Mdovuto atasimama atatoa tamko na ameshatoa. Tunao wachungaji na wadau kina mama kutoka asasi za kiraia. Kwa hiyo hapa tumekamilika. Baba mchungaji, toa tamko la mwisho ili aweze kufunga baba askofu. Toa tamko.
Wengi wa waandishi wa habari mnanifahamu, ni mwanadiplomasia Mchungaji Poli. Sina mengi zaidi ya kusema kwa sababu mengi yamesemwa. Tunalokwenda hapa kuliangalia mbele yetu ni swala la uchaguzi wa Oktoba 29. Nitakuwa nafanya revision kwa wale walioongea, ambayo nitakuwa nakula muda bila sababu. La lililo kubwa na jaribu kumgusia au kumzungumzia Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Cha kusikitisha na kinachohuzunisha, wale wanaotoa matusi na kumtukana mama 90% ni wanawake. Ni jambo la ajabu kabisa. Alafu mabadiliko hayaji kwa matusi. Labda msije mkafikiri kwamba tunaleta uchawa kama alivyosema mheshimiwa hapa. La hasha. Nendeni mkaangalie sehemu yoyote katika miaka hii miwili kwenye bara la Afrika, Tanzania ndio inayopiga hatua kubwa kwenye miradi ya maendeleo. Ninachotaka kusema, kuna msemo tunasema chuki mchukieni, lakini haki yake mpeni. Katika pointi hiyo vinaonekana vitu ambavyo Mheshimiwa Rais amevifanya, vinaonekana dhahiri shahiri. Nimepanda treni ya mwendokasi kutoka hapa kwenda Dodoma, ile treni haina tofauti na treni ya Uholanzi, au tunaweza tukazizidi, lakini ni juhudi na harakati za mama yetu Samia. Okay, kama alivyosema mheshimiwa hapo, she is not an angel, yeye sio malaika. Hata Biblia inasema yeyote ambaye anajiona amenyooka basi hastahili kuishi duniani, yani awepo kwenye dunia mwingine. Na kuna mfano mmoja, Yesu alimkuta mwanamke mmoja kutoka, alikuwa ametoka kuzini, akasema kutokana na sheria za Musa huyu apigwe mawe mpaka kufa. Yesu hakukataa, alisema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kurusha mawe. Kuna Mtanzania ambaye hana dhambi hapo?
Hamna.
Wote tuna dhambi, wote tuna madhaifu, wote tuna mapungufu. Lakini mimi kikubwa ninachopenda kukitoa au kuongea kwa Mheshimiwa Rais ni kwamba yeye ni simba, na kama simba anapopita mbwa huwa wanabweka. Basi yeye asisikilize mbwa anaobweka, yeye aangalie mawindo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania. Mwisho kabisa napenda kumalizia huu umoja wetu tunauita amani yetu ndiyo furaha yetu, amani yetu ndiyo limbuko yetu, ndiyo huu umoja. Na bila kupepesa macho, mimi ndo mwenyekiti wa wachungaji wote hawa, tunaliongoza hili. Mimi naamini kabisa kwa mamlaka na kwa uwezo wa Mungu, Oktoba 29 tutakwenda kupata ule chaguo la Mungu bila kuambiwa na mtu. Maana miaka yote huwa tunaambiwa fulani chaguo la Mungu, fulani chaguo la Mungu. Oktoba 29 yeyote atakayochaguliwa yule ndiyo huyo utakaomkubali na kuamini kwamba chaguo la Mungu. Asanteni sana.
Baba askofu kwa ajili ya maombi, alafu baadaye atafuata baba shehe kwa ajili ya maombi. Watanzania wote tujiandae kupokea maombi, lakini ni kwamba uongozi huwa haupewi kwenye kikombe kama vile kikombe cha chai duniani kokote, na watu wajue. Hata mimi msikitini kwangu, kama ninao msikiti kunitoa shughuli, siwezi kukuachia msikiti hivi hivi. Yaani huu ndio ukweli, tusidanganye watu. Hata wewe mchungaji kanisani kwako utatolewa hivi kenyekenyeke, mtu aje from nowhere achia mimi nisimame madhabahuni
Akiwa
akiwa muhuni je? Kwa hiyo tunataka viongozi wawe ngangali kama hivyo. Hata katika Qur'ani Nabii Suleiman aliapa, mnajua mashehe, katika Qur'ani aliapa akasema, Mwenyezi Mungu usimpe mtu yoyote ufalme mpaka mimi nife Suleiman. Sasa itakuja kwa urais mimi nikuachie hivi au waziri mkuu nikuachie hivi? Haiwezekani. Tunachotaka viongozi wakae, lakini wawe waadilifu basi. Si hatuna tamaa na kuingia Ikulu. Tunahitaji viongozi wawe waadilifu. Lakini swala la kusema niachie Ikulu, ndugu zangu, ni Ikulu haiachiwi. Ikulu sehemu takatifu, sio ya kuchezea. Kule hatuendi kukata viuno, kule Ikulu inataka watu wenye maamuzi magumu. Baba Askofu, karibu babangu.
Baba, katika jina la Yesu, mfalme mwema mwaminifu, asante kwa sababu tulipoanza mkutano huu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania, kwa ajili ya amani na kwa ajili ya uchaguzi utakaofanyika 29 Oktoba. Imebaki siku chache tu ili Bwana utupatie rais, utupatie wabunge na madiwani watakaoweza kusimamia haki ya Watanzania.
Neno lako ni amina na kweli. Ayubu 22:28 anasema, nawe utakusudia neno, nalo utathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. Baba, unalipenda taifa la Tanzania, unawapenda Watanzania. Tuliopo hapa ni baadhi tu, wapo wengine wengi ambao wanapenda amani tulio nayo, wanapenda utulivu tulio nao. Baba, nina